JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Familia hapa ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kwa siku ya leo bana, kitu ambacho kimetufanya tuingie mtaani ni kufuatana na mtikasi ambapo upo mtandaoni sasa hivi. Kuna mambo ambapo yanaongeleka sana kuhusiana na watu kuibiwa baadhi ya viungo vya mwili, lakini tukaona siku ya leo tuingie mtaani na tukusanye baadhi ya vijana tuongelee hili swala hapa. Na tukiangalia majuzi juzi kwa maeneo hapa kwetu camp kulitokea taarifa kusema kwamba kuna mtu kapigwa, alikuwa anashutumiwa kuhusiana na hili swala kwamba na yeye yupo mojawapo, yupo miongoni ya wale watu ambapo wanachukua baadhi ya viungo vya watu, na mtu kapigwa kabisa mpaka katokea kupoteza maisha. Lakini kuna baadhi ya comment za watu wanasema kwamba mtu yule pale tuseme kwamba walifanya kama kumzingishia vile, na unaweza kujikuta kwamba mtu yupo mtaani, watu tu wakimshtua, wakimpatia kwamba shutuma kwamba yule pale anahusiana na mambo ya kuchukua baadhi ya viungo vya watu vya mwili, watu wanatokea kumpiga licha ya kuwa watu hawajui kwamba ukweli uko wapi. Lakini ni kitu ambacho kipo trending sana mtandaoni pia na kwa baadhi ya watu, na tukiangalia baadhi ya vijana sasa hivi wanatembea na mapini, unajikuta kwamba mtu katembea na pini, na sasa hivi mpaka sasa hivi hapa tukiangalia pini ilikuwa ikiuzwa 50, lakini sasa hivi hapa inauzika kwa 500, shilingi 500 ndio unaipata dukani. Licha watu wanasema kwamba pini ndo dawa ya mambo yote, kusema kwamba ukiwa na pini yako, ukiwa umeweka kwenye box ama kwenye suruali, hata ukutane na mtu ambapo anachukua baadhi ya viungo vya mwili vya watu, inakuwa na kama kinga vile. Ngoja kwanza tupige story moja mbili tatu na kaka. Inakuwaje?
Fresh sana tu.
Uko poa? Siku leo umeanzaje kwanza?
Nyama sana yani.
Au sio?
Eh.
Vipi na wewe unaepukana na ile kusalimiana salimiana na watu ama vipi?
Ah, kweli naepukana sana.
Kwa nini sasa?
Ah, unajua wanasema kwamba lisemalo lipo. Ukiangalia kwanza ni kurudisha kwa nyuma kidogo. Kulikuja corona. Sawa.
Kuja corona.
Corona ilivyokuja wakatuambia tuvae nini barakoa zile. Watu walivaa sana kabisa. So inatakiwa tu yani tuzingatie tu yani tuseme.
Kabisa.
Yeah, tuzingatie.
Kabisa, lakini tukiangalia hili swala ni kama vile kutakuwepo na mtengano wa jamii. Jamii unakuwa unajikuta kwamba wewe upo hapo, lakini unapita zako mtaani, kuna watu wanatokea kukupatia shutuma kusema kwamba yule jamaa anachukua baadhi ya viungo vya mwili vya watu, lakini unajikuta kwamba wewe hayo mambo husiani nayo, unapigwa hapo, unapoteza maisha. Kwa familia hapo inakuwa ni jaa, watu wanakuwa unajikuta watu wanakuwa wanaishi kwa bifu kwamba hao waliwaga kumtendea mtu wetu hivi. Kwa kicho kitu unaweza kuwa na neno gani la kuongea kuhusiana na hili swala kwanza?
Kwanza mimi naweza nikasema aise pole sana, lakini mimi siamini kuhusiana na hilo. Siamini kabisa. Ila kuhusiana kinga, natakiwa tuvae kinga tu.
Au sio?
Tuvae kinga kabisa, maana kama linasemwa lipo na kama halipo linakuja basi.
Na kinga ambazo tunazosikia sisi ni pini pamoja na rubber band. Kwa unaweza kuwa na ukweli upi, hivi vitu vinaweza kuwa na ukweli upi kuwa vyenyewe ni kinga kabisa?
Ya, na ukweli.
Au sio?
Ya, na vijana kabisa wavae kabisa, wasikose kuvaa. Kama mimi unaona mimi ninayo hapa.
Pini naiona kichwani hapa.
Nayo kabisa eh. Kwa hiyo siwezi nikamshauri kijana akose kuvaa hii hapa. Unaona?
Au sio?
Eh. Kwa salama wake kabisa anatakiwa awe na hii hapa. Ambaye kijana kabisa anajielewa, anajipenda kabisa, unaona? Au achukue hii awe nayo kabisa.
Kwako pia zipo zile ukikutana na mtu ukigongana naye mtaani kwamba ni lazima ujiangalie kwamba vitu vyako vipo ama vipi?
Kabisa, yani hiyo imetrend kabisa, umeiteka hii sehemu.
Au sio?
Yaani na wasiwasi kabisa, na wasiwasi kabisa.
Hata na mimi hapo una wasiwasi na mimi.
Hata wewe kabisa, yani wewe sikuamini.
Mbona sasa hujajiangalia angalia kwamba vitu vyako kama vipo?
Ya, so nagusagusa hapa, yani hata wewe sikuamini kabisa, hata wewe sikuamini ya.
Unagusagusa hapo, unagusa maeneo.
Hata wewe sikuamini.
Na kwa nini hivi vitu vina target sana maeneo huko chini? Labda pengine ukiangalia labda kuna mtita fulani wa hela ambapo watu wanapata.
Ah, kama nilivyokuambia vinasemekana tu sana hivyo, ila uhakika mimi sina kuhusiana na hayo mambo. Sina uhakika, ila inatakiwa tutumie tu kinga tu, kinga.
Na neno gani unaweza kuambia jamii na vijana ambapo wanaweza kuwa wakajikinga vipi na hili swala?
I say niwaambie tu hili litapita. Na tutulie tu. Yeah.
Mnyama sana. Hongera sana kakaangu.
Sana sana.
Bana, kama mnavyoona nimepiga story moja mbili tatu na kakaangu hapo. Swala letu ni lile lile. Tunaongelea kwanza, tuna discuss kuhusiana ile swala ambapo lipo trending sasa hivi. Vitu vya kuwa unajikuta kwamba watu wanachukua baadhi ya viungo vya mwili. Ile tu umepishana tu mtaani unajikuta kwamba kakupush kidogo, ukija ukaangalia maeneo hivi vitu havipo. Bana, ngoja kwanza tusogeze kamera yetu mbele hapa. Kuna baadhi ya vijana ambapo wapo hapa, labda anaweza kuwa na kitu gani cha kuongea kwa ile swala. Habari sasa kaka? Uko poa kaka?
Utawala.
Siku ya leo umeanzaje kwanza?
Vizuri sana kwa sababu nimeona asubuhi ya leo.
Ase unyama sana.
Warefu mkubwa wangu.
Bana, kuna kitu ambacho kipo trending sasa hivi hapa mtaani, unajikuta kwamba watu wanachukua baadhi ya viungo vya mwili vya watu, pini pamoja na rubber band. Ungekuwa na kitu gani kwanza cha kuongelea kuhusiana na hili swala?
Hilo swala. Swala ni kubwa sana. Alafu swala lipo serious kabisa kwa upande wangu mimi.
Lipo serious.
Kwa sababu Burundi vimeshatokea, Kongo, nimesikia hapo toka mbili vyenyewe vimekuja, yani mambo ni marefu sana.
Sana.
Kwa kisa ambavyo umevisikia kwako vimekuingia vipi na umevisikiaje kwanza?
Lazima viingie vibaya kwa sababu bana da vinazingua sana.
Au sio?
Yaani parefu sana.
Au sio? Unaweza kuwa neno gani la kuiambia jamii?
Neno la kuambia jamii, ndugu zangu tu wajilinde.
Wajilinde.
Na vile vile vitu kabisa.
Au sio?
Wajilinde sana.
Kuna namna fulani
Kama kisamvu vyote wachukua waweke kabisa, kila kitu waweke kabisa.
ile ukikutana na mtu akikupush kidogo unaangalia kwanza maeneo vipi, vitu vipo.
Lazima ndugu yangu, lazima.
Lazima. Mbona hujaangalia kakangu?
Lazima.
Au sio? Unaitwa nani vile?
Utawala. Naitwa JRM.
JRM. Asante sana.
Parefu.
Eh bana, kama unavyosikia hapo kakaangu anasema kwamba mambo yapo serious kweli. Vijana tuwe na userious kwenye mambo, maana unaweza kukutana na mtu upo mpirani mnaangalia mechi, usijui kwamba ana nia gani na haya mambo, lakini ni vitu ambavyo watu wanakuwa wanatokea kupatia watu shutuma, unakuwa unajikuta kwamba mtu tu kakukisia tu kwamba unaweza kuwa unafanya haya mambo na wewe huyajui, unapokea kipigo mpaka unapoteza maisha. Mpaka sasa hivi hapa kuna watu kabisa wakishutumia kuhusiana ile swala, unapigwa mpaka unapoteza maisha. Lakini kwenye mic hapa ni Kuda ambapo nazidi kukusogezea taarifa kwa baadhi ya watu ambapo nazidi kukutana nao. Ngoja kwanza tusogee kwa vijana ambapo bado hapo hapa. Kaka sasa hizi uko poa?
Salama. Fresh.
Siku leo imeanzaje kwanza?
Eh?
Siku leo imeanzaje?
Ah, siku ya leo sasa brother mimi hayo mambo haya hamna.
Hamna vipi kakaangu?
Eh?
Kwanza kitaa kinasemaje kwanza hapa?
Ah, fresh kabisa.
Unyama sana au sio?
Eh, unyama kabisa.
Eh bana, tukiangalia sasa hivi hapa kuna mambo yapo trending sasa hivi hapa mtaani. Kuna watu wanasema kwamba kuna zile kuchukuliwa viungo vya mwili.
Mm.
Unakutana na mtu anakupush kidogo, ukija ukaangalia maeneo huko vitu havipo. Ili swala kwako unaweza kuwa na kitu gani cha kuliongelea kwanza?
Ah, yani kwa hivyo vitu kwa sasa hivi nasikia kweli, nasikia taarifa zilikuwa zimefika humu, lakini ninajua ni za uongo, lakini tunashukuru Mungu anatulinda, lakini kwa hivyo vitu hivyo vitu sio vizuri sana. Yani kuja kutafuta maisha kwenye mwili wa mwenzako, yani inakuwa sio vizuri kabisa.
Unataka kutuambia ile mara kwanza umepokea ulifikiri kwamba ni uongo?
Yani mara ya kwanza niliposikia nidhani ni uongo, na taarifa nasikia zimetendi sana kambini, yani sio humu tu, mpaka Burundi mpaka Kongo kote.
Au sio?
Eh.
Kwako vipi? Zipo zile kwamba ukikutana na mtu akikupush kidogo kwamba lazima uangalie mazingira kwamba amekaa?
Yaani mimi mtu akinigusa lazima kwa nianze naye kwanza nimuulize, vipi ndugu yangu, mbona mambo tena kupushiana mambo mengine vipi? Kwa hiyo lazima mimi kwanza yani nione makini. Yaani mtu kwanza akija kunigusa yani chapu ile lazima kwa nimwangalie na mimi kasema yani hata mimi mwenyewe lazima nishangae kwanza, huyu mtu anakuja kunipushi, mtu simjui, sura ngeni nini. Kwa hiyo inakuwa ni mambo mengi sana. Yaani lazima nihisi.
Au ni kwamba haya mambo yatakuja kusababisha mtengano fulani, ama vile unakuwa unajikuta kwamba wewe ulikuwa na mwana fulani ambapo mlikuwa mnaishi kiushikaji tu, lakini natokea mwisho wa siku unakuja kusikia kwamba mwenzako anashutumia kuhusiana na hili swala. Kwako wewe utalichukulia poa, utaona kwamba yule jamaa kwamba kajiingiza kwa haya mambo, ngoja niwe na kuwepo na ule mtengano. Kwako wewe si kwamba kutakuwepo na mtengano wa jamii?
Yaani hapo mimi hata kama nikiona jamaa yangu ila tutakana, yani nitakaa naye makini sana. Sababu hilo yani tuseme kuchukua viungo vya mtu, yani tuseme wale wanapata ni madili. Sasa na wewe rafiki yangu siwezi nikajua sasa. Unaweza ukawa umekuja umeshaungwa huko, alafu unakuja na jamaa yangu hata na mimi nikapitie nini yake ile kiungo chake cha mwili. Kwa ndio hivyo brother.
Mpaka sasa hivi tunaona watu wanapigwa na kufa mpaka wanatokea kupoteza maisha.
Ya, nasikia sikia huku mavilaji huku kuna mtu nasikia alishikwa kama ni kweli, lakini nasikia sikia hizo taarifa zimesha tendi sana kambini kwamba kuna mtu alimshika huko alimuua.
Lakini kuna baadhi ya comment za watu wanasema kwamba mtu yule alikuwa hajihusishi nayo mambo, ni ile tu watu wakasema kwamba walifanya kama ni uongo vile.
Hapo sasa ndio nilikuwa sijajua sababu sijafuatilia sana. Ila nasikia sikia kwa watu ila sijapata uhakika zaidi.
Unaweza kuwa na neno gani la kuambia jamii?
Ya kwambia jamii. Ya kwambia jamii hapo, ila tunaomba kukwambia jamii tu tujilinde. Tujilinde na matatizo sababu wameshatuambia tunaweza kuvaa penge, wengine wanaweka masombe mfukoni nini.
Kabisa,
Madawa mengi si yani madawa yanakuwa ni mengi sana.
unyama sana. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa ya Mungu.
Asante sana kwa muda wako.
Basi poa brother, na shida.
Kaka yangu.
Basi poa mwanangu.
Unyama sana. Bana, nimemaliza kama na hivyo hapo na kaka yangu ya Mungu. Swala ni lile lile tu. Japokuwa kuna watu ambapo wana ili swala wanachukulia kwa urahisi, wanachukulia kwamba ili swala halipo, lakini kuna watu wanasema kwamba ili swala lipo kabisa. Na tukiangalia kwa maeneo hapa kwetu, tukio limetokea kwamba mtu kushtumiwa na hilo swala kwamba anajihusisha na mambo ya kuchukua baadhi ya viungo vya mwili, mtu kapokea kipigo huko kapoteza maisha. Na kuna baadhi ya comments za watu wanasema kwamba jamaa ilikuwa ni uongo tu, walikuwa wamemdanganishia kwamba haya mambo hayafanyi. Kwa hapa kwenye mic hapa ni Kuto naongea, bed kamera yupo Boazi, bila kusahau hapa ni JPS TV, ulani kwa pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.